Umakini ambao tuko nao kama Young Africans Sports Club ndio ukatuongoza kuelekea mechi ya pale New Amaan Complex, tukapambana na hatimaye tumepata matokeo mazuri kwa maana ya ushindi wa goli 3 na clean sheet nzuri mbele ya Azam Football Club. Kwa hiyo ilikuwa ngumu, lakini ukomavu ambao tuko nao kama taasisi tukaweza kuvuka hicho kibingo.
Kila mwanasoka hapa Tanzania alikuwa anafahamu zimebakiwa mechi tatu, mbio za ubingwa Young Africans na Simba, lakini mpinzani ambaye alikuwa anatarajiwa anaweza kumsimamisha Young Africans ni Azam FC. Kwenu nyinyi iliwapa uzito wowote au kuna namna ambavyo ilikuwa inawapa stress?
Kama unakuwa bingwa mtetezi, maana yake unatakiwa uvuke vikwazo vyote. Kwa sisi malengo yetu ni ubingwa. Sisi hatuna malengo ya kujenga timu kila msimu. Sisi tuna malengo ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tulikuwa tunajua Azam ni mpinzani mgumu kama wapinzani wengine, tunatakiwa tupambane tuchukue ubingwa. Na sio tu Azam, tuna mechi na TRA Jumamosi ambayo ni mechi nyingine ngumu. Tuna mechi na JKT ambayo ni mechi nyingine ngumu. Kwa hiyo kila mpinzani tunajiandaa kulingana na ukubwa na umakini ambao tuko nao kwa sasa hivi.
Kama ambavyo wanasema na wewe mwenyewe umewahi kusema hii mechi ya Azam ilikuwa ni mechi ya ubingwa. Tuseme Young Africans tayari ni bingwa msimu huu.
Kama kuna kosa kubwa wanayanga tutalifanya kwenye maisha yetu ni kuamini kwamba sisi tumeshachukua ubingwa wa ligi kuu baada ya kumfunga Azam FC. Nimeona kuna kundi fulani la machawa limepandikizwa kwenye maredio mbalimbali mitandaoni wakisema bila mashaka yoyote kwamba Yanga tayari ni bingwa. Huo sio uhalisia, ni uongo. Wanatuingiza kwenye mtego wa sisi kurelax, alafu wapindue meza, mwisho wa siku waje watucheke ujinga ikifika tarehe 30. Niwaambie wana Yanga, shughuli bado mbichi. Tuna mechi dhidi ya TRA ambao mzunguko wa kwanza tuliangusha alama 2 kwenye uwanja wao nyumbani. Wanakuja KMC Complex Jumamosi, ni siku ambayo tukapambane kupata matokeo mazuri. Mechi mbili zilizobakia ni mechi za kichampioni na uchampioni unachezwa kibabe. Ndio maana tumesema tunakwenda kuisimamisha Dar es Salaam Jumamosi, kwa sababu mwezi huu wa 6 wote Young Africans haijacheza mechi Dar es Salaam. Tumezunguka mikoani, tumerudi Dar es Salaam na tumerudi kwenye mechi za kibingwa, mechi za kichampioni. Ni waombe wanayanga, akili yetu ije KMC. Tunaposhinda ndiyo tunasogea kwenye ubingwa. Ubingwa bado. Tulifanya makosa dhidi ya Dodoma, tuamini makosa hayo yanaweza kutokea pia mbele ya TRA, mbele ya JKT. Tuweke umakini, tuweke tahadhari, tukapate matokeo mazuri inshallah.
Unawaambia nini mashabiki wa Young Africans kuelekea hizi mechi mbili za TRA na JKT Tanzania?
Hizi ni mechi za kichampioni, ni mechi za kibingwa, ni mechi ambazo tunafahamu wote wachezaji wamechoka, mechi ni back to back. Kinachoweza kuwapa nguvu wachezaji ni sauti zetu. Ndio maana kutoka asubuhi nimeona matawi mbalimbali ya Yanga wakihamasishana kutoa magari, kukodisha ngoma, kuja kwa wingi KMC, kuja kuisupport team. Ndio kitu ambacho players wanakihitaji kwa muda huu. Wanahitaji support yao. Uwanja wa watu 5,000 ule unatakiwa tukaubake ule, uwe mdogo, tujae mule kweli kweli, tuwaonyeshe players kwamba mmechoka, lakini tuko na nyie kwa sababu tunahitaji ubingwa na hii ni mechi ya kichampioni. Tuchukue matokeo inshallah.
Jana bwana, Simba alikuwa anacheza Morogoro. Ahmed baada ya mechi alionyeshwa matokeo akaambiwa Young Africans amemfunga Azam 3. Alishtuka sana, hajaamini.
Kama tulivyosema leo kwenye kurasa yetu kuelekea mechi yetu ya TRA, yote ambaye anatufuatilia fuatilia hapa mwishoni aibu ataona yeye.
Aibu ataona wao.
Hapa mwishoni aibu ataona wao. Wao waendelee kutufuatilia tu.
Simba hawaelewi kabisa imekuwaje?
Ya kushangaza yako mengi yanakuja. Kama hawajaelewa la Zanzibar, kuna Jumamosi hapo na TRA KMC.
Au
Ya kuwashangaza yako mengi. Ndio maana tumesema kama kuna mtu anatufuatilia fuatilia mwishoni hapa, mwambie aibu ataona yeye. Sisi Yanga tupo kikazi hapa.
Wale walikuwa wanamtegemea sana Azam, walijua jana anawashika roba.
Mimi nafikiri washatimiza malengo yao ya msimu huu. Yes, washatimiza.
Malengo yao wamesha.
Kwa sababu kwa hii miaka 5 Simba Sports Club ndio timu ambayo kila msimu ina malengo ya kujenga timu. Kwa naamini walipofika sasa hivi hapa, kwa sababu wanaongoza makolo wenzao, watakuwa wana kitu cha kuwaambia chepesi tu kwamba Tunakwenda kujenga tena timu kwa ajili ya msimu wa 26 27.
Wanasema kuna kombe lile la Zanzibar linaanza.
Ndio wanasema kazi yao ni kujenga timu. Waambie wakajenge timu, maisha yaendelee. Sisi wenye malengo ya ubingwa tunatafuta kombe letu Juni 30 hapo inshallah.
Jana baada ya mechi nilimwambia Zaka kabisa kwenye finali ya FA yuko naye.
Yeah.
Msimamo ule ule au umebadilisha?
Mimi sipendi dhambi ndogo ndogo. Dhambi za unafiki siziwezi. Ndio maana nimekuwa clear kabisa na nimeshukuru pia wanayanga wameniunga mkono. Tunacheza mechi zetu mbili, tukizimaliza inshallah tumechukua ubingwa wetu. Sisi tutakwenda kuwa support Azam FC kwenye mechi ya fainali ya kombe la shirikisho la CRDB. Na support yetu sio kama support ya kina Kisugu. Ni support ya kiroho, support ya kinafsi, support ya kila hali tutaitoa. Kama kuna jambo Yanga huwa tunafanyaga tushinde, tutafanya vile vile ili Azam washinde.
Unasema?
Dhambi ndogo ndogo mimi siziwezi ndugu yangu. Siwezi kuishi kwa unafiki. Mwili wenyewe nimeweza kupata mwaka huu, nikaanza kupata dhambi za unafiki, mwili ukaanza kuisha. Nataka mwili wangu ni maintain, endelee kuwa na afya njema, kwa unafiki siuwezi. Tukimaliza mechi mbili tukishakuwa mabingwa inshallah tarehe 30. Mungu ametushikia tumekuwa machampioni. Tarehe 1 tunaanza maandalizi ya Azam FC tarehe 4.
Nyinyi Yanga mnaanza maandalizi ya tarehe 4.
Aibu wataona wao, nakwambia.
Wanalalamika mmeungana sasa.
Kwani ni siri? Sio nasema hapa sio siri. Sio siri hilo.
Kwa lengo lenu ni kuhakikisha msimu anatoka kapa.
Lengo letu sisi ni kuhakikisha Azam kwa ubora aliyokuwa nao anapata kombe msimu huu inshallah.
Mtaumia sana kwa bora Azam atoke bila kombe.
Nasemaje? Tuna mechi tarehe 27, tuna mechi tarehe 30, tukijaliwa uchampioni tarehe 1 maandalizi yanaanza. Gombani Pemba.
Kwenda kumaliza mechi.
Aibu wataona wao, sisi hatuoni aibu safari hii. Yaani tuko nao bega kwa bega, sikio kwa sikio, mkono kwa mkono.
Yaani kuhakikisha mipango yote inakwenda sawa.
Hatufichi kitu.
Kwa kumaliza Ali, baada ya mechi ya jana kuna mchezaji yoyote ambaye ametoka na injury kuelekea hizi mechi za mwisho?
Pacome Zouzoua ameumia siku ya jana na alichezewa rafu mbaya sana, sijaona ikijadiliwa, lakini alijitahidi kuendelea. Mechi imeisha, alikuwa anachechemea kabisa, na ndio maana naona aliwahi asubuhi kwa ajili ya check up kidogo. Wengine wote wako fit, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yao pia kama alipata shida kidogo, lakini shida ambayo inatibika kwa haraka. Mchezaji pekee ambaye alipata shida na tukaiona shida yake ni Pacome Zouzoua mechi ya jana. Yule mtoto Lusajo alimkanyaga, sasa sijui ni bahati mbaya au makusudi, lakini alimkanyaga na Pacome aliweza kukomaa hadi mechi imalizika. Maana yake Mungu akimjalia kheri, shida ikiwa sio kubwa, anaweza kukomaa Jumamosi, anaweza kukomaa tarehe 30, alafu tarehe 1 akapumzika inshallah.
Na ripoti ya daktari bado?
Bado sababu ndo ameenda hospitali, lakini mchana daktari ametuambia sio shida kubwa ya kutisha, ni shida ya kawaida ambayo leo na kesho itakuwa sawa. Na Pacome kasema ikibidi acheze na mguu mmoja atacheza Jumamosi mmoja ili Yanga tushinde. Yaani sasa hivi ndio maana nakwambia sisi hivi hatuchekeshi. Hapa mwishoni kutana na timu zote. Kutana na timu zote duniani, sio Yanga iliyobakisha mechi mbili kataka ubingwa.
Ahmed alisema jana umemalizia pact Azam.
Kama kuna mtu unamtegemea umtume, aha, atakudhalilisha.
Ahmed alisema umemalizia pact Azam. Alisema umemalizia pact Azam.
Ndio nasema kama kuna mtu anategemea awasaidie, huyo mtu atawadhalilisha tu. Yanga ikishabakiza mechi mbili, pointi mbili, Yanga inabadilika kabisa ndugu yangu Sostenes. Yanga sio timu unayoielewa. Ndio maana nimekwambia kama wameshangaa jana yaliyotokea New Amaan Complex, basi mengi ya kushangaa yanakuja, hawajayaona. Waje Jumamosi pale KMC wataona makubwa zaidi.
Wanapiga kelele sana ile penalti ya Depu ile.
Penati ya Depu inapigwa kelele.
Inapigiwa kelele sana, wanasema nyepesi.
Haya basi itoe hiyo penati, tufanye wamefunga wao, wameongoza goli 4-0 dhidi ya Mtibwa. Ehe, sisi tumeshinda 2-0. Safi hapo
Wanasema ile penalti iliwa mechi. Yaani Azam alikuwa kwenye mechi, ile penalti ilipotokea baada ya kufika 2.
kwenye mechi. Basi sawa, tutoe penati ya Depu, tufanye wamefunga wao. Wamepata goli la 4 jana Morogoro. Wao wameshinda 4 na Mtibwa, sisi tumeshinda 2-0. Kuna shida hapo? Hawataki magoli mengi. Si 4 tumewapa, hawataki.
Shukrani sana Ali.
Hawataki.
Shukrani.
Sisi jana kuna tukio moja la penalty, Himid Mao Mkami nafikiri alimchezea Depu first half, amjadili kabisa. Lakini tukio la Depu aliochezewa foul na Twalib, ile ni clear penalty.
Twali.
Ni clear penalty kabisa. Shida yenu nyie mmezoea penalty.
Mpaka mtu achomwe kisu sijui. Ile ni clear penalty. Depu ukiangalia ni mchezaji mwenye uzoefu, baada ya kuingia ndani aliutegesha mwili.
Mpaka shindwa kuendelea na mechi.
Yule mtoto hana uzoefu, akaja akamsukuma ikawekwa ndani pale. Ni mambo ya kawaida kabisa hayo.
Shukrani sana ALLY.
Asante sana.